Pale anapumzika. Kijana mwingine kijana aliuliwa pale juzi. Kalonzo hajajitokeza hata kublame government. Mwenye na blame government ni Rigathi Gachagua, na Rigathi Gachagua already ako mafichoni. Sasa tunaweza chagua mtu kama huyo rais? Rigathi Gachagua ako mafichoni, Kalonzo hawezi weka hata rally moja pale Ukambani. Anaongoja Riggy G atoke mafichoni amwekee rally. Rigathi Gachagua ameshinda hao viongozi wote wa opposition na akili na pesa. Kalonzo hana akili na hana pesa. Rigathi Gachagua kuna akili na kuna pesa. Mwenye sisi tunajua pale kwa opposition, mwenye anaweza hangaisha William Ruto, anaweza fanya William Ruto akuwe na stress ni Rigathi Gachagua peke yake. Kalonzo hata Ukambani hawezi sponsor rally ya Ukambani peke yake. Anaongoja Rigathi Gachagua ampe pesa. Natembeya nyinyi inafaa mchangamshe Waluhya huko. Rigathi Gachagua ashafanya Mount Kenya sasa ni block. Hiyo ni kura ya one term. Kalonzo changamsha Wakamba one term. Natembeya na Sifuna mkichangamshe huko one term. Western. Tukienda Kisii Matiang'i one term. William Ruto atapata kura wapi? Atapata kura wapi? Na already Ukambani ishaenda one term. Central imeenda one term. Ukambani Western imeenda Natembeya na Sifuna wameblock one term.
Nyanza.
Nyanza wale nayo wamechanganyikiwa. Sisi tumechanganyikiwa.
Kuombaomba tu.
Sisi tumechanganyikiwa juu hata viongozi wetu kwa serikali watusaidii. Niliwaambia hapa hakuna mtu mstingy kama John Mbadi.
Watu jaba.
Asa amekuwa kwa uongozi. Ni nini amesaidia nayo Wajaluo? Ni nini kama si kuhubiri? Niliwaambia Pastor Kanyari, chukua John Mbadi upe kazi ya kuhubiri.
Hatuwezi pewa hata loan.
Hakuna kazi amepewa, amesaidia Wajaluo na ni nini amesaidia nayo Wajaluo?
Speaker, speaker, swali. Speaker, swali.
Hakuna.
Wanakula jaba.
Speaker, swali. Kwa nini unakuja kudanganya watu hapa? Mbadi hakuna kitu anasaidia. Na tunaona wiki 2 ijaisha, Mbadi anapeleka empowerment Migori.
Bwana.
Juzi amekuwa Nyando, sawa, akitoa mpaka Junet anatoa 10 million, Ruto 10 million, Mbadi anatoa 5 million. Speaker, unakuja kutuambia hakuna kitu Mbadi anafanya.
Hao wanakula jaba.
Anasukumwa na rei.
Wacha kudanganya watu,
Hii ni story ya jaba
Acha
Speaker.
hiyo.
nikuambie,
Anasukumwa na rei.
Story ya jaba.
acha nikuambie, acha nikuambie.
Eh.
Hii mambo mnatudanganyanga hapa, hii mambo ya empowerment. Mnatudanganya hapa. Wakikuyu wakiwa kwa kiti, Wajaluo wanasema Wakikuyu ni wezi.
Umejaa ngori. Si ni wesi.
Niambie development ya maana yenye imefanyika Nyanza na Western tangu Oparanya, John Mbadi na Opiyo Wandayi wachaguliwe. Development ya maana imefanyika. Wakikuyu wakuwa kwa kiti, mnalaumu Wakikuyu, mnasema Wakikuyu ni wezi, Wakikuyu ni wezi. Sasa hivi sisi tuko kwa kiti, nini yenye tunafaidika nayo sisi kama watu wa Nyanza?
Hakuna.
Wajaluo ndio wako wengi katika bunge la mwananchi. Mbona hawa watu hawezi kuwa wasaidie sisi kama Wajaluo? Sisi tunaumia. Wakikuyu wanakuja wanaongea hapo kwa bunge la mwananchi, lakini anarudi kwa ploti yake.
Ati pesa inalala Nyanza.
Pesa inalala Nyanza na hakuna faida. Hakuna faida ya hiyo pesa.
Hakuna
Tunaona sisi tunahangaika.
pesa inalala Central Bank, sio Nyanza.
Sisi Wajaluo
Pesa inalala Central Bank.
Sivyo ndio mnasema?
bado tutaendelea kuhangaika.
Hapana, Central Bank.
Tutaendelea kuhangaika sisi Wajaluo. Lazima tukue na akili sisi kama Wajaluo.
Weka power.
Si ndio?
Na Wakikuyu pia lazima wapewe heshima yao.
Hakuna.
Wajaluo hawana kazi.
Kabisa.
Hii tabia ya Wajaluo kusema Wakikuyu ni watu wa, hii tabia ya Wajaluo kusema Wakikuyu ni watu wabaya, hatutakubali.
Weka power.
Wabaya.
Wakikuyu lazima wapewe haki yao juu ni watu wa maana sana katika hii Kenya yetu.
Ado na control uchumi ya Kenya.
In fact, Wakikuyu ni watu wa maana sana.
Kenya ni ya Oria saa hii.
Wajaluo hawapendi kazi, ni wavivu.
In fact, hata mimi nimeoa Mkikuyu.
Oh, huko na
Nimeoa Mkikuyu. Shida ya Wakikuyu ni moja tu peke yake.
Oria ni
Wasichana yao wanakuanga majimaji. Hiyo ndio shida ya Wakikuyu peke yake. Lakini ni watu wa maana sana. Lazima wapewe heshima yake. Na
Orengo, ndio hiyo Orengo tu.
Rigathi Gachagua apewe heshima yake yenye inastahili. Mwisho nikimalizia, mimi nataka niwaambie hivi Nairobi. Nataka niwaambie hivi Nairobi. Mama ni mmoja hapa Nairobi. Mama ni mmoja. Na huyu ndio mwenye tutasimama na yeye hapa Nairobi coming 2027. Tumekuwa tukichagua viongozi hapa Nairobi, lakini hakuna kenye wanatusaidia nayo. Mtu kama huyu Greek, huyu si Mkenya, huyu ni Greek huyu. Esther Passaris. Kazi yake ni kutuonyesha Furumbanya yenyewe ni mrembo.
Mama Ta.
Kwani Esther Passaris, sisi hatukuchagua hapa Nairobi ili tuonyeshe urembo yako. Sisi tutasimama na mama mwenye ni beautiful home and away. Mama ambaye ako na nyumba yake na ameheshimika, atembei nje ya ndoa. Mtu kama Karen Nyamu, mtu mwenye anafikiria mambo ya kitanda kila saa, pia hatuwezi mchagua hapa Nairobi. Sisi tutasimama na mama miradi, mama ambaye ako na akili, Mama ambaye ameheshimika, mama ambaye anaempower mama wenzake, mama ambaye anaempower mama wajane, mama ambaye anaempower watoto mayatima, mama ambaye anaempower vijana, mama ambaye anajua watoto wetu wanafaa wakuwe na mapads, mama ambaye anajua vizuri sana watoto wetu wanafaa waende na Bata shoes kwenye mashule, mama ambaye anajua hapa Nairobi kuna masingle mothers wenye wanafaa wapewe pesa mwisho wa mwezi.
Anaitwa nani? Sema jina. Sema jina. Ana jina. Jina.
Mama ni moja peke yake, Mama Millicent Omanga.
Jina yake? Jina. Ah.
Huyo ndio.